Shalom mtu wa Mungu. Ni maneno ya Emmanuel Nchimbi, anasema kwamba kuto kumwombea rais. Biblia imetaka wajibu wetu viongozi wa dini kwamba ni lazima tuombee au tumwombee rais. Sasa mimi nataka nijibu niseme hivi kwamba awali ya yote, kwanza kabla sijafafanua au sijaongea, hebu tumsikilize kwanza.
Kwa wajibu wa kuliombea taifa letu ni maelekezo ya Biblia, si jambo la hiari kwa viongozi wa dini. Usije ukawa unatembea huko baba askofu unasema nikitaka nitaombea taifa, nikitaka siombei. Ukitamka maneno haya laana inakutafuta. Ni wajibu wa kila kiongozi wa dini kuliombea taifa letu. Naomba msichoke kuliombea taifa letu.
Sasa nikisemacho niki hapa kwamba niseme hivi kwamba Emmanuel Nchimbi ambaye ndiye makamu wa rais, mumetafsiri Biblia vibaya. Pengine nihoji swali hili hivi, kwenu nyinyi mnaiamini Biblia mpaka mwisho wake ni wapi? Yaani kwenye nyinyi mnaona yani sisi tunaiamini mwisho wake ni hapa, kwingine hatuviamini. Kwa sababu ikiwa kama mnaiamini Biblia, ni Biblia hiyo hiyo ilitaka kwamba mchungaji au wajibu wa mchungaji aonye na kukemea na kukaripia pale anapokuwa ameona mambo hayako sawa. Hebu nisome hayo maandiko, afu baada hapo nitafafanua la kuhusiana na kuombea. Tuombee wakina nani? Ni wakina nani wanaopaswa kuombea? Kwa sababu sasa wedha pengine mumeifanya dini ya Kikristo kama dampo, mumeifanya imani ya Kikristo kama imani ya Wakristo wasio na akili, wasio na maarifa, waoga, hawawezi kusimamia haki au kutetea haki. Nisome hapa kwanza katika Timotheo. Sikia kama mnaiamini Biblia, Timotheo wa pili sura ya 4. Sura ya 4. Wa pili anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Sasa hii andiko limeishia wapi? Kwamba wanaotakiwa na wenyewe wakemewe, waonywe kwa uvumilivu wote ni akina nani? Kwa nini mmeifanya imani ya Kikristo yenye ishie kuwaombea tu, hata kama ni watakuwepo mafisadi, wauaji? Biblia zimekataza watu wasiue. Biblia imekataza kwenye Kutoka inasema usiue, usiibe, usizini. Kama mnaiamini Biblia, aminini basi na hayo. Ndio maana kuna wakati mwingine mimi nasema hivi, hii Biblia ambayo imekuwa sasa inashikwa na muhuni yoyote, kibaka yoyote, kwa sababu huenda pengine kwenye dini ya Kiislamu kuna kazana fani kalitembea cha siku nyingi kwamba ukishika kama tu hauko vizuri. Sasa sijajua, sina uthibitisho katika hilo, ila ni kwamba nilisikia kuna namna ambao walikuwa wanacheza na imani ya Kiislamu, ile itikadi fulani hivi, walikuwa wanarukwa na akili wakisomewa albadili. Sasa mimi nisemacho ni kwamba hata katika imani ya Kikristo kama mlikuwa mfahamu, Biblia haishikwagi na kibaka na muhuni tu yoyote. Kuna wakati mimi wanasema mtakujaga muiheshimu Biblia, aidha pengine kwa vile watakuwepo watu watakuwa kitafsiri mpaka wa Biblia, kwa sababu ukweli maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, atapata dawa. Mungu hajawahi kumwadhibu mtu, kumpiga mtu au kumletea pigo lolote mpaka walikuwepo watu waliomtafsiria na kumfafanulia sana kwamba haya uyafanyayo yataleta madhara. Yule mtu alipoendelea kukaidi, ndipo inakuja inatimia, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika wala atapata dawa ghafla. Sasa nikisemacho niki hapa kwamba kitendo cha kuifanya imani ya Kikristo kama dampo ya kuitumia tu kutupa utakataka zozote, mimi niwaambie kwenye Biblia watu wa Mungu hawakuombea kila kitu. Kuna mahali walionya, kuna mahali walikemea, kuna mahali walifundisha taratibu, kuna mahali walielekeza. Na hata kama waliitwa na viongozi wa juu wa kiserikali, hawakuwaita pale njoo niombee. Waliita lengo waje, tunataka uje tushauri hapa tufanyeje. Lakini sasa imefika hatua viongozi wetu sisi wa Tanzania au Tanganyika mmekuwa sasa ni miungu. Hamtaki muelekezwe, hamtaki mkemewe, hamtaki muonywe. Mwisho wa siku mimi nawahakikishieni, kama kuna watu wamewatafsiria kinachoitwa siku tii mamlaka, wamewatafsiria tu vibaya. Kwa sababu watu wa Mungu kwenye Biblia hawakuwa misukule, kazi yao wenyewe tu ni kufuata kila maelekezo yanayokuwa yametolewa na viongozi wa juu. Rais akisema hiki utafuata. Ulizeni wakina Nebukadneza, kuna wakati walitoa maelekezo, wakina Farao walitoa maelekezo fulani hivi, lakini hayakufuatwa na watu wa Mungu. Wakina Herode hayakufuatwa na watu wa Mungu. Mafarisayo pia walikuwa pia ni wakubwa wa mji, hawakufuata na mitume kwa kila kitu. Sasa nasema nini hapa? Mimi ninachozungumzia ni kuhusiana na kuombewa. Hebu nisome maandiko haya pia katika Yeremia Hii sura ya 7 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisii kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Je, huoni wanavyokuwa wanayotenda katika mji wa Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Sasa ni kwamba hawa watu wenyewe walikuwa wanafanya mabaya, wanaua, wanazini, wanapola watu, wanashiriki rushwa. Yeremia akawa anawaombea maombi. Mungu akasema kwamba usiwaombee watu hawa, maana mimi sitasikia dua yako. Huoni wanayotenda, huoni vile ambapo wanazidi kuua, huoni vile wanavyoteka, huoni vile wanavyoharibu, huoni vile wanavyokula rushwa, huoni vile wanavyoshiriki mabaya ya kila namna, huoni wanavyosema uongo. Anasema usiwaombee watu wako, kwa sababu mimi dua yako sitaisikia. Sasa mwisho yote mimi nisemacho ni hiki: sisi hatuna upako sana kuliko akina Yeremia, hatuna upako sana kuliko akina Elia ambao walikuwa wanawakemea akina Ahabu waliokuwa wanafanya mabaya. Hatuna upako sana kama vile kuzidi akina Mikaya ambao walikuwa wanawakemea wafalme kwamba kuna walishirikiana manabii wengi kama 400 wakimwambia mfalme kwea ukafanikiwe. Lakini Mikaya akasema hapana, huko hutafanikiwa. Yule mfalme akasema muhifadhini huyo, nikirudi nitamshughulikia. Mikaya akasema ikiwa utarudi basi Bwana hakusema kwa mimi. Maandiko yanasema laana impati mtu bila sababu. Kiujumla, msijiweke kwenye mamlaka ya kimungu kwamba eti nyinyi hata kama mkifanya jambo lolote hamkosei. Asiyekosea ni Mungu tu peke yake. Kitendo cha kujiweka kwamba usiponiombea utapata laana, mnajiweka kwenye level ya uungu, kumaanisha kwamba nyinyi hamkosei. Kwa maana nyingine, ukinilani utalaniwa, ukinibariki utabarikiwa. Mungu peke yake ndio huwa na level hiyo ya kuto kwamba ukimlani pengine ndio maisha yako yatalaniwa milele. Kama ile maandiko yanasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kitendo cha kukataa yuko Mungu, maana yake umelaaniwa. Sasa wewe kujiweka kwenye level ya kwamba unatakiwa niombee, usiponiombea ujue ni laana itakutafuna au ni laana itakufuata. Naambia mmejiweka kwenye level ambayo hata Mungu mwenyewe alipo anawashangaa sana. Kwa sababu hapa nimesoma maandiko hapa, Yeremia anaambia usiwaombee watu hawa. Kwa hiyo nyinyi ni wema sana kuliko watu wa kwenye Biblia, ni wema sana kuliko akina Herode, kuliko akina Nebukadneza, kuliko wafalme wa Yuda ambao walikuwa wanakula rushwa, wanaua, wanaharibu, wanaua watu, wanaweka mizani ya hadaa, wanaweka tozo za hadaa, wanatengeneza maisha magumu kwa watu. Wenyewe tu wanataka vile vitu wakivipata viwanufaishe wao, waote wao vitambi tu, watoto wao wale vizuri, wasome vizuri, wao watembelee magari ya kifahari na kutangaza kwa watu kwamba imbeni wimbo kwamba hii ndio amani ya nchi. Wakati kuna watu wanatekwa, wakati kuna watu wameuawa kwenye hiyo nchi, wenyewe wanashinikiza kwamba imbeni wimbo ya kwamba hii ndio amani, amani ya nchi, amani ya nchi. Mwisho wote nakuja kusema hivi, Dr. Emmanuel Nchimbi, kuna siku moja nahisi mtakuja muielewe Biblia kabisa. Mimi nahisi kuna siku moja mtakuja muielewe ilikuwa imelenga nini. Kama ndiye Mungu aliyoweka madarakani, basi huyo huyo Mungu siku moja atakuja ashughulike na nyinyi kwa namna fulani ambayo hamtakuja kuamini. Mimi nishasema mara kadhaa, hii Biblia ambayo imekuwa inashikwa na wahuni wowote, vibaka wote, unakuta katoka kulewa na kula rushwa, ameua watu, atasimama naye madhabahuni. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, sasa sikiliza, neno la Mungu linasema hivi. Kuna wakati, hiyo ni ndoto yangu na ni Mungu mara nyingi hunishuhudia katika Roho Mtakatifu kwamba kuna siku kuna watu watakuja wataiheshimu Biblia kama kitabu cha neno la Mungu original kabisa. Kwa sababu kama kwenye Uislamu kuna kitu kinaitwa albadili ambacho ukicheza cheza vibaya na imani yao unarukwa na kichaa. Hata kwenye Biblia hii walikuwepo waliowahi kucheza na imani ya Kikristo, walirukwa na kichaa, waliliwa na chango. Sasa sisomi maandiko. Wao kwa kina Nebukadnezar walipatwa na kichaa miaka miwili mitatu kama na nusu hivi. Sasa leo sichambui hayo, ila nisemacho tu ni kwamba wanadamu tufike hatua tusijiweke kwenye mamlaka ya kimungu. Jua tu kwamba wewe ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu, unatakiwa kuonywa, unatakiwa kukemewa, unatakiwa kuelekezwa. Sio kila jambo tutakuwa tukuombee. Sio kila mahali utakuwa uombee. Kuna mahali utakuwa uonywe, kuna mahali utakuwa ukemewe. Naishia hapo. Sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, ili mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, ili atimize wajibu wake. Tazama, Mungu mhukumu haki kwa kila mtu yu aja na malipo. Maranatha, amen.